Tukiwa na mandugu zetu hawa hapa namba Batistuta.
Naam.
Jumapili hapa Afra Hall kutakuwa na hafla ya musabaqatul hadith na kutakuwa na mchango wa kuchangiwa waalimu ili kidogo katika huu mwezi wa Ramadhani tuwe tumewakumbuka. Yafaa wakumbuka kila siku, maanake waalimu ndo kila kitu, wao ndio wanao walelea watoto wetu na kuwapa yani chakula cha roho na elimu. Na hafla hii itasimamiwa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Obo. Labda umejiandaa vipi na hafla hii?
Wallahi nimejiandaa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye Bwana Obo sama na Mungu na mtume na Bwana Obo. Mambo mingi ya khairi huwa yafanya, namuona kwenye mitandao, kuulisha watu, kufuturisha watu, kufungua mwadhini, kuwanunulia watu, kupromoti watu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe kila la khairi, na amejumuika, amefanya kongamano moja la Waislamu wote kwa kitu kimoja. Ashalifanya si mara moja si mbili, na Mwenyezi Mungu atamzidishia. Na nimesikia katika ile kauli yake sema watu kuhifadhi Qur'ani ile watu ambao wafanya, na ameleta hii ya kuchangia maustadhi, ni jambo moja zuri sana, kwa sababu maustadhi wetu wa dini wamesaulika kabisa. Kwa sharia ya mwalimu wa dini, hii kaunti ilikokopia isimamie kama vile wasimamia CDF, wasimamie ustadhi wetu, kama wasimamia walimu, wasimamie pia maustadhi wetu, wawe walipwa at least hata kama ni shilingi 15,000 kwa kaunti, wewe amlipa mwalimu apate kukuza dini yetu ya Kiislamu. Na utaona kama hapa sisi kote viongozi wetu wote ni Waislamu, kutoka governor, senator, mbunge, wote wale ni Waislamu. Unaona bana. Lakini sasa sisi tumewasahau Waislamu wenzetu sote, mpaka mzee wa mtaa Muislamu. Lakini kwa nini tumesahau Waislamu wenzetu? Hiyo ni jambo moja vizuri sana alilofanya Bwana Obo, na tutaungana na yeye na tuko na yeye, na kadi ni hii ya mchango. Si umeona? Hii kadi ni 1000. Utaingia, utakula, utafanya nini yote, lakini utakuwa umechangia walimu, umechangia kila kitu. Bwana Obo ni pongezi kubwa, na ni Bwana Obo ni mmoja tu ambaye wafanya haya mambo, na Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe kila la khairi. Na wewe Abu Shuraim mwenye kuzunguka kwa mambo ya dini kama haya, kujitolea, Allah akuhifadhi. Wajua maasidi wingi na kila mtu utakuonea wivu, lakini Allah atakuhifadhi wewe na kila mwenye kufanya zuri, kujenga msikiti, kutoa zaka, kutoa sadaka. Hii tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, daraja kubwa, na mtakwenda kuziona kesho kwa Mungu, kesho akhira, mali yenu yote mtakwenda kuyapata. Haya hapa mlokula yabaki hapa hapa kwisha, lakini hayo misingi ya kuyajenga mtayapata kesho akhira inshallah.
Shukran, barakallahu fik. Barakallahu fik. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kile ambacho nitakisamini kuwa tuanzeni kuanzia hivi sasa kuchangisha hapa, na kile mtakacho kuchangisha itakuwa ni kunishindikiza mimi. Mimi inshallah tayari nishachangia shilingi 20,000, nitamtumia Sheikh Muhammad Obo shilingi 20,000. Sasa nataka munishindikize kuanzia hivi sasa mpaka kesho, mpaka Jumamosi, angalau ziwe zimefika ngaa shilingi 500,000, 600,000. Mimi uwezo wangu ni huo inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alifaulishe kongamano letu kama hilo, na Mwenyezi Mungu aifaulishe project hii ya kusaidia walimu, ili walimu katika huu mwezi wa Ramadhani wafurahike na siku ya Idi pia tufurahike pamoja inshallah. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.